Fadhila za msikiti huu, zadahu Allahu sharafahu wa hammahu min alyahudi alghasimin walmulhidin. Mwenyezi Mungu azidishe utukufu wa Masjid al-Aqsa na aulinde dhidi ya maadui hawa Wazayuni wa Israeli hawa na wote wenye mkufuru Allah. Kwanza, lilmasjid al-Aqsa khassahu Allahu ta'ala bilmaatharin karima walfadhail alazim walbarakatu alwafira. Msikiti huu Mwenyezi Mungu ameuteua hasa akaupa athari zilizo za kuendelea tukufu. Salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi alladhina istafa wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa nas'alu Allaha an yajalana minhum. Amma ba'du, ahibba fillah, maudhui juu ya misikiti hii mitatu ni maudhui ambayo muda hauwezi kutosha. Ikiwa itazungumzwa misikiti hii, basi tulichokifanya sisi au alichokifanya khatibu kuizungumza kwenye hutuba moja Masjidul Haram wa Masjidun Nabawi, Makkatul Mukarrama wa Madinatun Nabawiyya, kwa kweli ni mukhtasar, na nitakachofanya mimi mwendelezo wa maudhui hii Masjidul Aqsa ni mukhtasar tu. Yapaswa liwekwe darsa hasa ili Waislamu wapate kumiminiwa matukufu miongoni mwa matukufu ya Uislamu. Dhalika waman yu'azzimu sha'air Allah fa innahu min taqwa alqulub. Tukitaka kuitekeleza aya hii, Allah anasema hayo ni kwamba yule mwenye kuadhimisha sha'air Allah, alama za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, hakika kufanya hivyo ndiyo miongoni mwa uchamungu wa moyo. Kule watu kutokuwa na kuona matukufu ya Mwenyezi Mungu ni matukufu, na hata kufanya mambo ya kibinadamu ni matukufu kuliko yale yaliyo matukufu, ni aina ya ushirikina uliojikita katika nafsi. Walilahi alhamd, kiasi tumeweza kuelewa picha ya Masjidul Haram na Makkatul Mukarrama kwa hutuba ya leo, na pia angalau utukufu wa Madinatu Munawwara na Masjidun Nabawi tumepata kiasi hicho. Tuangalie Masjidul Aqsa, fadhailul Masjidil Aqsa wa makanatuhu fil muslimin, utukufu wa Masjidul Aqsa na nafasi yake kwa Waislamu ni nini? Kwanza tufahamu Masjidul Haram na Masjidun Nabawi, misikiti hii mitukufu miwili leo iko huru, lakini Masjidul Aqsa asirun. Msikiti Al-Aqsa ni mateka hivi tunavyozungumza. Ni jambo ambalo lingeliwahimu Waislamu kama lilivyowahimu waliotangulia. Batalun min abtali almuslimin, Salahuddin Al-Ayubi, shujaa miongoni mwa mashujaa wa Waislamu Salahuddin Al-Ayubi, lamma ihtilla Masjid Al-Aqsa wa Baitul Maqdis bisalabiyin, ulipotekwa Masjid Al-Aqsa na Baitul Muqaddas, ama mji wa Jerusalem ndio unaitwa Baitul Muqaddas, ulipotekwa na watu wa msalaba wa Kristo, Salahuddin Al-Ayyubi alisema inni uksimu billahi, na hapa kwa jina la Mungu, inni la atabassam ba'da al-yawm hatta uharrira Baitul Muqaddas. Akaapa, sintotabasamu uso wangu, sintotabasamu, tabasamu tunalijua, sintotabasamu mpaka niikomboe Baitul Muqaddas. Ina maana hata ilikuwa akimwangalia mkewe hatabasamu tena, watoto wake, marafiki zake. Akiulizwa kwa nini, Baitul Muqaddas wa Masjid al-Aqsa asirun, Yerusalemu na Masjid al-Aqsa ni mateka. Kwa nini waliuadhimisha msikiti huu namna hii? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qarrana baina al-Masjid al-Harami wa Masjid al-Aqsa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka kutaja pamoja msikiti mtukufu wa Makka na Masjid al-Aqsa fi surat al-Isra. Katika suratul Isra Mwenyezi Mungu aya ya kwanza kabisa, na ndio katika sura ambazo zimeanza na Mwenyezi Mungu anajitukuza mwenyewe. Subhana Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Allah anasema ametukuka yule ambaye, yani ta'biran linafsihi, Mwenyezi Mungu anajiashirie mwenyewe. Subhana alladhi, man alladhi? Allah. Alladhi hapo ni si mwingine, ni Allah mwenyewe. Ni sawa na angesema subhanallah, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu angesema hivyo, lakini akasema subhanalladhi, ametukuka yule ambaye asra biabdihi, aliyemchukua katika safari ya usiku mja wake nani? Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kwa safari ya usiku mmoja kutoka Masjidi alharami Makka kwenda Masjid al-Aqsa Baitul Muqaddas Palestine. Kwa lengo gani? Eneo hilo liko namna gani? Alladhi barakna haula, msikiti huo al-Aqsa tumebariki maeneo yanayozunguka msikiti huo. Eneo lote la Yerusalemu Baitul Muqaddas ni haramun lilmuslimina, ni eneo takatifu kwa Waislamu lote. Ardhuha wa bunyanuha wa jidranuha wa ashjariha, ardhi ya mji ule Baitul Muqaddas, majengo yake mpaka kuta za majengo yake ni maeneo matakatifu, miti na kila kitu kilichoko mle ndani. Allah anasema barakna haulahu, tumebariki pembeni mwa msikiti huo. Kwa nini? Kwa sababu chungu ya manabii walmursaluna wameishi katika mji ule na wamefia katika mji ule, wamezikwa pale mahala palipozikwa manabii. Mtume kazikwa peke yake msikiti wa Madina na utukufu wake ndio huo. Angalieni Baitul Muqaddas wamezikwa manabii wangapi? Wangapi manabii? Rudi mpaka kwa Ibrahim al-Khalil, amezikwa katika ardhi ile ya Palestine. Ibrahim alayhi salatu wasalam amejenga tu Maka, lakini kazikwa Palestine. Mwanae Ishaq amezikwa pale. Yakubu amezikiwa Misri. Yusuf kazikiwa Misri. Lakini rudi mpaka kwa Musa alayhi salatu wasalam, anakaribia Baitul Muqaddas akafariki, na alikuwa anaomba dua ya Allah, amitni fi Baitul Muqaddasi bijiwari Baitul Muqaddasi, Allah nifishe karibu na Baitul Muqaddas. Haruna amefia pale, Ilyasa, Daud, Suleiman, Isa, Yahya, wote hawa waliishi pale. Ama Nabii Isa atakujafia pale. Huo ndio utukufu wa eneo hilo ambalo leo msikiti ule uko mikononi mwa Mayahudi, Wazayuni, maadui wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa, ma maana al-Aqsa? Kwanza ili tujue msikiti huu kwa nini umeitwa Masjid al-Aqsa. Limadha sumia bi Masjid al-Aqsa? Kwa nini umeitwa Masjid al-Aqsa? Kalimatu al-Aqsa, neno al-Aqsa, masjidi tunajua ni msikiti, lakini neno al-Aqsa lenyewe Laha maani, lina maana kadhaa hivi. Minha, miongoni mwa maana ya Al-Aqsa, sarkhatun tantaliku min amaqi suduri, ni ukelele ambao anaupiga mtu ukatoka kabisa ndani ya kifua chake, moyoni ndani, ukelele wa kumsabihi Mwenyezi Mungu unaitwa Al-Aqsa. Msikiti ukaitwa Masjid Al-Aqsa kwa sababu manabii wengi wamekwenda kumuomba Mola wao pale wakimlilia kutoka ndani ya mioyo yao, ukaitwa Masjid Al-Aqsa kwa sababu hiyo ya kwanza. Wa minha, na maana nyingine ya Al-Aqsa, kalimatun tultahabu bin-nadhiri al-azim, ni maneno ambayo yanatumika kwa kiapo kikubwa, ndio yanaitwa Al-Aqsa. Msikiti ukaitwa Masjid Al-Aqsa kwa sababu ndani ya msikiti huo waliapa manabii mambo mengi mengi ambayo Qur'ani imezungumza mengine, Mtume akazungumza mengine, manabii wengi waliozungumza maneno mazito ya kumwapia Mola wao ndani ya msikiti ule. Ndio unaitwa Masjid Al-Aqsa kwa sababu Al-Aqsa ni maneno mazito. Fikiria maneno mazito ambayo ungeliyatumia kuapia kitu kizito kabisa. Miongoni mwa maneno tunayapia sisi ni wallahi wa billahi wa tallahi wa rabbil Kaaba. Hayo ndio maneno tunayapia Waislamu. Unasema Allah, wallahi, na hapa kwa jina la Allah, wa billahi, na hapa kwa jina la Allah, wa tallahi, na hapa kwa jina la Allah huyo huyo, wa rabbil Kaaba, na hapa kwa Mola wa Al-Kaaba. Haya ni katika maneno mazito ya kuapia. Sasa chagua maneno hayo, ndiyo pengine maana ya kuitwa Masjidul Aqsa. Manabii wakiapa pale katika msikiti ule. Na miongoni mwa hayo walioapa ni kile kiapo chao cha utii kwa Mtume siku ile ya Israi alipowaswalisha akiwa imam na wao maamuma nyuma yao, mpaka na baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam. Wa minha, na miongoni mwa maana ya maneno Al-Aqsa, nahiyatul makani, ni sehemu ya pembeni, pembeni ya mji au kijiji, sehemu ya pembeni. Kwa nini imeitwa pembeni? Kwa sababu Maka wasatul alami, Maka ndio katikati ya dunia eti. Maka ndio katikati. Sasa msikiti ule ukaitwa Al-Aqsa kwa sababu uko pembeni. Na ushahidi wa Aqsa kuwa pembeni katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu anazungumza, wajaa rajulun min aqsa al-madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Aya 20 ya suratu Yasin, Allah anataja neno Aqsa. Wajaa rajulun min aqsa al-madina, ay min nahiyati al-madina, yas'a, akaja mtu kutoka pembeni mwa mji akichepuka mbio. Mitume wanakadhibishwa, kaja mbio kutoka huko, watu wanakadhibisha mitume. Akawaambia nini? Ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran fahum muhtadun, fuateni wale ambao hawakutakini ujira na huku wao wakiwa wameongoka. Mfano mzuri tunauona kwenye msikiti huu. Hii aya utaiangalia kwenye msikiti huu. Mimi nimefika mara kadhaa kuswali hapa, hapachangishwi kitu hapa. Maana misikiti mingine michango kweli ni muhimu kujenga dini, lakini michango imefanywa kama ujira vile. Misikiti mingine kama ujira vile. Watu watasubiri hizo ndio wagawane na hivi, ndio maana na ugomvi hauishi. Lakini mwaswali mwenda zenu, wafuateni wale ambao watasimamisha dini bila kutaka ujira kwenu. Huyu bwana ni katika bwana ambao watu wanataka waisome suratu Yasini kipande hicho mpaka mwisho, wakamuua. Qila dukhulil janna, akaambiwa ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Akasema laiti watu wangu wangejua, kwa ile kusimama kupigania haki, kuwaunga mkono manabii, watu wa haki, ndio nimeuawa. Wangejua watu wangu wangefanya kama mimi, wangejua kwa nini Mola kanisamehe, kanifanya kuwa miongoni mwa watukufu. Basi neno Aqsa linapatikana katika sura hiyo ya 20 ya sura aya 20 ya suratu Yasin, Masjid al-Aqsa. Kwa hiyo nadhani tumefahamu nini maana ya Masjid al-Aqsa.
Fadhila za msikiti huu, zadahu Allahu sharafahu wa hammahu min alyahudi alghasimin walmulhidin. Mwenyezi Mungu azidishe utukufu wa Masjid al-Aqsa na aulinde dhidi ya maadui hawa Wazayuni wa Israeli hawa na wote wenye mkufuru Allah. Kwanza, lilmasjid al-Aqsa khassahu Allahu ta'ala bilmaathari karima walfadhail alazim walbarakatu alwafira. Msikiti huu Mwenyezi Mungu ameuteua hasa akaupa athari zilizo za kuendelea tukufu. Athari za manabii ziko pale. Allah ameuteua msikiti huu ndio wenye baraka hiyo tu. Huo msikiti ndio wenye baraka hiyo, na una fadhila nyingi tukufu na baraka nyingi. Allah mpaka akasema msikiti huo alladhi barakna haulahu. Sasa kama pembeni mwa msikiti pamebarikiwa, sikwambii msikiti wenyewe. Allah anasema amebariki maeneo yaliyo pembeni mwa Masjid al-Aqsa. Je, msikiti wenyewe? Lazima utakuwa na barakatu na baraka zilizo nyingi kabisa kabisa. Wa dhakarahu ta'ala fil Qur'anil Karim, na Mwenyezi Mungu akautaja katika Qur'an tukufu aya ya kwanza ya Suratul Isra'i, kautaja Mwenyezi Mungu msikiti huu. Ni katika misikiti michache ambayo imetajwa katika Qur'ani moja kwa moja ni Masjidil Haram na Masjidil Aqsa na msikiti wa Mtume Madina. Hiyo ndio imetajwa katika Qur'ani, imma moja kwa moja au kwa taabir, kwa kuabiria. Utukufu wake wa kwanza ni huo, una mambo mengi ya utukufu. Utukufu wa pili wa Masjid al-Aqsa, huwa thani masjid udhiya fil ardhi, ndio msikiti wa pili uliojengwa katika ardhi. Msikiti wa kwanza ni ule ambao Mungu kausema, inna awwala baitin wudhiya linnas lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyojengwa kuabudiwa Allah, watu wamwabudu Allah, ni ile iliyo katika Makka. Nyumba ya pili ni ipi? Masjid al-Aqsa, biittifaqi ulama, kwa kukubaliana wanazuoni, msikiti wa pili kujengwa baada ya ule wa Maka ni Masjid al-Aqsa. Na hili tunalipata wapi? An Abi Dharr al-Ghifari Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Abu Dharr hasa watu wanamjua kwa hiyo kunia yake tu Abu Dharr, lakini ni nani hasa? Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi katika Bani Daus. Anasema radhiallahu anhu, qultu ya Rasulallahi, niliuliza Mtume Mwenyezi Mungu, ayu masjidin wudhiya fil ardi awalan, ni msikiti gani uliujengwa ardhini kwanza? Qala almasjidul harami, akajibu Mtume rehma na majuu lake, ni msikiti mtukufu wa Maka. Qala, anasema Abu Dharri, qultu thumma ayu, nikauliza kisha baada ya huo msikiti gani mwingine? Qala almasjidul aqsa. Kwa hiyo ndio tunapata ushahidi kwamba ndio msikiti wa pili kujengwa baada ya ule Maka. Akasema bwana Mtume Masjidul Aqsa. Qultu, nikamuuliza, kam kana bainahuma, ilikuwa miaka mingapi yani baina ya kujengwa Masjidil Harami na Masjidil Aqsa? Qala, bwana Mtume akamwambia arbauna sanatan, miaka 40 tu, miaka 40 tu toka ujengwe Masjidil Haram, Masjidil Aqsa miaka 40 baadaye. Alhadithi alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari, hadithi aliyopokea Imam Bukhari. Kisha Mtume akamwambia swahaba huyu, thumma ainama adraktaka salatu ba'du fasalhu, kisha popote katika hiyo misikiti miwili ukidirikiwa na swala iswali, fa innal fadla fihi, hakika kuna fadhila ndani ya misikiti hiyo miwili, Masjidil Haram wa Masjidil Aqsa. Huwezi kuzungumza Masjidil Harami ukauacha Masjidil Aqsa. Ndio maana tumeona tuunganishe leo tupate package nzima. Ni msikiti wa pili kujengwa baada ya Masjidil Haram. Thumma madha, kisha utukufu wa Masjidil Aqsa unatokana na nini? Innahu qiblatul muslimina alula. Masjid al-Aqsa ndiyo kibla ya kwanza ya Waislamu.
Kabla hatujageuziwa kwenda kibla ya Maka, Masjid al-Haram, tulikuwa tunaelekea Baitul Muqaddas. Hata Wayahudi wakasema naam, Muhammad si lolote, anafuata tu yale tulikuja nayo sisi. Unaona na kibla yake ipo huko huko kwetu sie. Mtume kawa inampa tabu hii, inampa tabu kwamba wanasema hajaja na jipya, hana jipya huyu, kibla ile ile. Mpaka Allah akamwambia, tumekuona sisi unageuza geuza uso wako, unatafuta kama unauliza, unaomba vile, ya Allah, kwa nini hawa wanatusimangia hili la kibla tu? Fanaluwaliyannaka qiblatan tardhaha, tutakugeuzia kwenye kibla utakachoridhika wewe mwenyewe na umati wako. Haitokuwa nongo tena kwamba nyinyi Waislamu mna nini nyie, mnaelekea huku huku. Ndio Mwenyezi Mungu akaja akamwambia Mtume, fa ainama takunu fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu katika msikiti huo wa Maka. Lakini kwanza ilikuwa kibla yetu ya kwanza ni Masjid al-Aqsa limuddati 6 au 17 shahran. Kwa muda gani ilikuwa kibla kwa Waislamu? Miezi 16 au 17 hizi. Akhraja al-Bukhari wa Muslim bisanadi ila al-Bara'i ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Kaisimulia hadithi Imamu Bukhari na Muslim kwa sanadi inayokwenda kwa sahaba Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, qala, anasema sallaitu ma rasulillahi salawatu rabbi wa salamu alayhi nahwa baitil muqaddasi 16 shahran au 17 shahran thumma surrifna ila alqibla ay ila baitil haram. Nimesali pamoja na Mtume miezi 16 ama 17, kisha tukaamriwa kugeukia kibla, alqibla. Katumia neno alqibla kwa maarifa, hakusema kibla, alqibla kwa maana kibla hii mnayoijua leo. Tukageuziwa huko baada ya kuswali na Mtume miezi 16 ama 17 hivi. Kumbukeni salatul jamaa, kwa maana ya salatul jamaa ilikuwa imepata nguvu baada ya kuhamia maswahaba Madina. Pale Maka ilikuwa wanaswali tu kila mtu kivyake, tena ilikuwa rakaa mbili asubuhi, mbili jioni, mpaka Mtume alipokwenda Isra na Miraj ikafaradhishwa ikawa swala tano, basi kila mtu anaswali tu hivyo hivyo. Jamaa kama jamaa ilianzia Madina, ndio maana inahesabiwa baada ya Mtume kufika Madina. Huyu sahaba anasema, Al-Bara ibn Azib anasema, nilisali na Mtume miezi 16 17, kibla ikageuzwa. Wapi ilikuwa kibla inageuzwa? Ni msikiti mpaka leo unajulikana kwa jina la Kibla mbili, Masjid Qiblataini pale Madina. Ilikuwa salatul asri, Mtume anasali rakaa mbili za kwanza, anakuja Jibril, badili kibla. Alichokifanya Mtume ni kugeuka yeye kutoka kule akaja mbele, waliokuwa safu ya mwisho wakawa safu ya kwanza, waliokuwa safu ya kwanza wakawa safu ya mwisho. Mtume akamalizia rakaa mbili salatul asri. Unaitwa mpaka leo Masjid Qiblatain. Kwa hiyo ilikuwa kibla ya kwanza, lakini baada ya miezi 16 17 ikageuzwa. Huo ni utukufu wa Masjid Al-Aqsa. Thumma madha, kisha nini utukufu wake mwingine? Masjid Al-Aqsa mubarakun fihi wa fima haula, kama tulivyosema mwanzoni, msikiti huu umebarikiwa wenyewe na maeneo yaliyo pambizoni mwake. Kama kala taala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Hapo kipande hicho mahallu shahid, alladhi barakna hawlahu walhau yaudu ila masjid al-Aqsa. He, inarudi kwenye msikiti huo al-Aqsa kwamba pamebarikiwa pambizoni mwa msikiti huo. Usiulize tena msikiti wenyewe basi, usiulize msikiti wenyewe. Fi babi dhikru al-ba'dhi wa iradatul kulli, ni katika mlango wa kutaja baadhi, lakini umekusudia jumla ya mambo. Kila panasemwa, maulama wanasema lau lam takun lahu fadilatan illa hadhihi al-aya lakanat kafia, laiti Masjid al-Aqsa usingelikuwa na utukufu mwingine wowote ila aya hii tu, Ingelitosha kuufanya kuwa ni msikiti mtakatifu. Wa bijamii albarakati wa afia, msikiti huu kwa aya hii ingelitosha baraka zote kuwa zinatosheleza. Li'annahu idha burika haulahu falbarakatu fihi mudhaafa, kwa sababu pakibarikiwa pembeni mwa msikiti, basi ndani ya msikiti baraka ni zaidi ya hizo za pembeni. Wa min barakatihi, na katika baraka zake msikiti huu, anna fudhila ala ghairihi min almasajidi, ni kwamba msikiti huu umefadhilishwa juu ya misikiti mingine yote siwa almasjidi alharami wa masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Utukufu wake ni juu ya misikiti yote, mpaka hata huo veterinari hapa haufikii utukufu, isipokuwa Masjid al-Aqsa inazidiwa utukufu na Masjid al-Harami na Masjidi an-Nabawi bas. Thumma madha innahu masra nabii sallallahu alaihi wasallam. Kisha utukufu mwingine wa Masjid al-Aqsa ndipo mahala ambako mtume alikwenda kwa safari ya Israi, wa maarajuhu ila samai, na ndiyo mahala mtume alipoondokea kwenda mbinguni. Safari ya mtume ya ardhini ilitoka Maka ikaishia pale Masjid al-Aqsa. Safari ya kwenda mbinguni ilianzia pale na ikaishia pale. Hiyo inatosha kuwa ni utukufu. Kana al-Isra'u min awwali masjidin wudhiya fil ardi ila thani masjidin wudhiya fiha. Ilikuwa safari ya Isra ya mtume ni kutoka kwenye msikiti wa kwanza uliojengwa ambao ni Maka, Baitullah al-Haram, kwenda kwenye msikiti wa pili ulipojengwa. Angalia hekima ya Allah, kutoka msikiti kwenda msikiti. Na ndio Waislamu wacha Mungu daima safari zao minal masjidi ila al-masjidi, ni kutoka msikiti mmoja kwenda msikiti mwingine. Akiwa eneo hili hapa ndio eneo la msikiti anaoswali veterinari, akitoka akaenda Mwanza atatafuta msikiti unaolingana akida, unaolingana akida, unaolingana mazingira na msikiti aliotoka. Huyo ndio Muislamu, minal masjidi ila almasjidi. Fajamaa lahu fadla albaitaini wa sharafahuma, kwa kuwa Israi ilianzia Baitul Harami kuja Baitul Muqaddasi na ikatoka Baitul Muqaddasi akarudi tena Maka. Msikiti huu ukakusanya fadhila mbili, fadhila ya sehemu ya Israi kuja pale mtume na fadhila ya kurudi, na ikakusanya fadhila ya safari ya Miraj kutoka duniani kwenda mbinguni. Wa ru'yatu qiblataini wa fadluhuma, hapa ikajulikana vile vile ule upokezi wa kibla mbili, kwamba imegeuka kibla ilikuwa pale ikageuziwa kule, na fadhila zake ni hivyo hivyo. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihihi an Anas ibn Malik, ameitoa hadithi Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya sahaba Anas ibn Malik. Huyu ni khadimu Rasulillah, na Waislamu wengine wanakosea makhrajil huruf, mahala pa khe wanatumia he. Kiarabu hatari ya khadimun, kama unataka kutoa makozi vile, khadimu mtumishi. Ukigeuza kidogo ukaitoa he, hau hau nzito, ukasema hadim, maana yake mvunjaji, mwenye kuvunja. Kama yule mshairi akasema, ara alfa banin ma yaqumu bihadimin fakaifa idha kana hadimun fakaifa idha kana albani khalfahu alfa hadimin.
Sallu ala nabi.
Ara alfa banin ma yaqumu bihadimin, naona wajengaji 1000 hawawezi kushinda mvunjaji mmoja. Nyi mkiwa 1000 mnajenga, alafu mvunjaji mmoja anawashinda wote, au sio jamani? Kila mkiweka tofali anakuja anasukuma tu. Fa kaifa idha kana albani khalfahu alfa hadimin, vipi ikiwa mjengaji ni mmoja, wavunjaji 1000? Kama alyauma, kama ilivyo hali leo, wajengaji wachache, wavunjaji wengi. Sisi tunakuja kujenga Ijumaa hapa, tumewakusanya. Mkitoka hapa mnavunjwa na wavunjaji, mabango ya biashara, matangazo ya runinga, maredio, manini, mnavunjwa. Msubiri Ijumaa nyingine kuja kujengwa tena. Kishki huyu atafanya kazi hii mpaka atazeka. Albani wahidun khalfahu alfa hadimin, mjenzi mmoja wavunjaji 1000. Kwa hiyo huyu Anas bin Malik khadim Rasulillahi 10 sanawati, kamhudumia mtume miaka 10. Na ushahidi wake anasema inni khadimtu Rasulillahi 10 sanawati, nimemhudumia mtume miaka 10. Wa ma qala liya, Hajapata hata kuniambia yauman, siku moja, bima faalta hadha wa bima la faalta hadha, kwa nini umefanya hivi, kwa nini hukufanya hivi? Mtume hakupata kumwambia Anas hata siku moja jinsi alivyokuwa khairul murabbi, alikuwa mlezi aliyebora namna gani Mtume. Hebu angalieni watumishi leo ndani ya majumba hali zao zikoje, hata wa kwetu sisi tunaotusikilizana hapa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu katembelewa na mmoja, kabla sijaja kwenye hadithi hii, katembelewa na mmoja wa Humal, mmoja wa wafanyakazi min Azerbaijan, enzi hizo za Azerbaijan, bilad al-Sindi, amekuja kumtembelea Sayyidina Umar, fawajadahu yal'abu ma'a al-atfali, kamkuta Amir al-Mu'minin anacheza na watoto. Bas Sayyidina Umar akamwambia watoto, haya sasa nendeni kidogo, liya dhaifu, ninaye mgeni hapa. Walipoondoka watoto, yule mtumishi anamwambia, ya Amira al-Mu'minin, atalabu ma'a al-atfal? Amir al-Mu'minin, kiongozi wa dola ya umma, unacheza na watoto wewe? Umari hakushtuka maneno yale kumuonyesha kakasirika, akamuuliza, wabima tafalu fi ahli baitika, wewe ukiingia nyumbani kwako kwani unafanyaje? Akasema, idha dakhaltu sakata natiqun, nikiingia aliyekuwa anazungumza anafyata mdomo wake, kaingia mwenye nyumba simba. Sayyiduna Umar alimwangalia akamwambia, iktazil amrana dhalhinin, toka sasa hivi na kuuzulu kwenye madaraka yako, si kiongozi tena na habari yako sisikilizi, nenda toka. Idha lam turfiq bi ummati Muhammadin, kama wewe huwezi, idha lam turfiq bi ahli baitik wa abnaik, kama huwezi kuwa ni mpole kwa watu nyumbani kwako na watoto wako, fakaifa turfiqu fi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utawezaje kuwa mpole kwa ummati Muhammad? Anas huyu mtumishi wa Mtume, sasa turudi, anatuambia nini? Qala, anasema ataitu bilburaq. Mtume alimwambia Anas, utitu bilburaq, nililetewa buraq mie, wa huwa dabatun abyadhu tawilun, naye ni mnyama abyadhu mweupe, tawilun mrefu, fauka alhimari, ni juu kidogo ya punda, wa duna albaghli, na ni juu na chini kidogo ya nyumbu. Yadhau hafirahu inda muntaha tarfihi, anapotembea anaweka mguu wake kule macho yalipoangalia, ndio anaenda kuweka mguu kule. Huyo ndio buraku huyo. Qala farakibtu hatta ataitu baita almaqaddasi, anasema Mtume nikampanda mpaka nikafika Baitul Muqaddas. Ndio hivyo, mguu mmoja mwisho wa macho. Wachilia mbali ile habari ya picha inayochorwa ile, mnajua kuna picha moja inachorwa maarufu sana, hata Waislamu wanaitundika kwenye nyumba zao, munkirun muhdathul umr. Lile ni jambo la uzushi kabisa. Buraku hakuwa hivi, eti sura ya mwanamke mmoja muhindi mzuri, ana macho yamechongwa nyusi na miguu ndio ya farasi na ana matandiko, eti buraku nabii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuwa mnyama nusu mtu nusu mnyama, alikuwa mnyama mnyama hasa. Leo tunakuja kuwekewa vitu tu vya kuchorwa chorwa, na ndio watu wananunua ile picha wanabandika majumbani. Wangapi wana picha ya buraku nyumbani kwao hapo? Inua mkono, wala usione aibu, inua tu mkono. Alhamdulillah, hakuna hata mmoja. Barakallahu fikum. Lakini kuna majumba wallahi, ndio mtu anaona ili kuonyesha Uislamu wake, hasali, hajisitiri, hafanyi chochote, mlevi wa pombe, kuonyesha kwamba yeye ni nyumba ya Muislamu, ataweka ile picha pale, buraku nabii. Basi Mtume anasema mpaka nikafika Baitul Muqaddas. Qala farabattuhu bilhalaqati allati yarbatu bihi al-anbiya, nikamfunga yule mnyama katika kigingi ambacho manabii walikuwa wakifunga. Pale Baitul Muqaddas, Masjid al-Aqsa, kuna mahala kama makamu Ibrahim vile. Kila nabii alikuja na mnyama alikuwa anamfunga pale. Kama vile kwenye safari ya Mtume na ami yake Abu Talib alipopumzika kwenye kivuli cha mti, yule Bahira yule kasisi alimwambia nini? Hajapatapo kukaa chini ya mti huu ila nabiyun, ila nabii. Huyu ulionaye wewe unamjua? Anamuuliza Abu Talib. Yako mambo matukufu watu wanayejua.
Kigingi kilichokuwa nafunga manabii wote, mtume naye akafunga pale. Qala thumma dakhaltu almasjida, kisha nikaingia msikitini. Fasallaitu fihi rak'ataini, nikasali rakaa mbili tahiyatul masjidi. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Fajaani Jibrilu alayhi salamu biina'in min khamrin wa ina'in min laban. Pale akanijia Jibril alayhi salatu wasalam na chombo kimoja kina pombe na kingine kina maziwa. Akaniambia, ikhtar ya Muhammad, chagua katika viwili unywe kipi. Fakhtartu labana, nikachagua maziwa. Faqala Jibril sallallahu alayhi wasallama, ikhtarta alfitra. Jibril akasema, umechagua ewe Muhammadi umbile la mwanadamu. Thumma urija bina ila samai, kisha ndiyo tukawa tumeinduliwa miraj, mimi na Jibril kwenda mbinguni. Habari tulikusudia hapa ni mtume kwenda Baitul Muqaddas. Anas bin Malik anasema huu ni utukufu mmojawapo wa Baitul Muqaddas, utukufu wa Masjid al-Aqsa. Mtume kasali rakaa mbili mle. Sio hivyo tu, thumma madha, kisha nini? Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan bil anbiya'i imaman lahum. Mtume alisali ndani ya msikiti ule swala pamoja na manabii wote na yeye akiwa imamu wao. Hapatoshi kuwa mahala patukufu hapo, mahala ambako manabii wote kwa mara ya kwanza manabii wote wanakusanywa sehemu moja kama walivyokusanywa kwenye siku ya kula ahadi. Wa idha akhadhna mithaq, Allah anasema tulipochukua ahadi minan nabiyin, kutoka kwa manabii, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, mtamwamini mtume huyo Muhammad na mtamnusuru akifika na nyinyi mko hai. Ahadi ya kwanza walikula mbinguni manabii, ndiko kukusanywa kwa mara ya kwanza wakiwa pamoja. Wakaja kukusanywa tena mara ya pili manabii na mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akiwa imamu wao pale. Msikiti huu inatosha uwe baraka na uwe mahala patukufu kwa hilo. Hata ungeyaondoa yote ukabakiza hilo tu la mtume kuswali rakaa mbili na kuwaswalisha manabii pale. Hadha huwa almakanu alwahidu fil ardi, hapa ndiyo mahala pekee katika ardhi, alladhi ijtamaa fihi kullu anbiyai llahi, ambako walikusanyika mahala hapo manabii wote wa Allah, min ladun adamin, toka kwa Adam alayhi salatu wasalam, hata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume wetu Muhammad. Ndiyo mahala pekee. Hata Masjidil Harami haijapata heshima kama hii, hata Masjidil Harami haijapata heshima kama hii. Kukusanywa manabii wote, walikuwa wanaenda Masjidil Harami manabii kuhiji zama zote, lakini wanaenda kwa wakati wake. Mahala palipopata utukufu wa manabii wote mara moja toka Adam ni Masjidil Aqsa. Anasema hadha huwa adhamu ijtimai fi tarikh, ulikuwa ni mkusanyiko mtukufu mkubwa katika historia ya wanadamu. Wa sallallahu wa salla nabiyyu sallallahu rabbi wa salamu alayhi fihi bil anbiya imaman, mtume akasali swala na manabii hao akiwa yeye ni imam, fi lailatil isra'i, katika usiku ule wa Isra'i, ikraran li sabahatihi alislamiyya wa liimamati ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala almasjid alaqsa. Na hii ilikuwa ni kuonyesha yafuatayo kwamba manabii wanakiri ujumbe wao ni mmoja, ndio maana wote wakawa wako pale. Na sio hivyo tu, ni dalili kwamba Masjid al-Aqsa ndiyo mahala palipo chini ya dhamana ya Waislamu. Dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Masjid al-Aqsa qama yusalli, mtume aliinuka tu pale alipokuwa na swali zile rakaa mbili pale. Faltafita thumma altafita, alipogeuka namna hii, maka alisikia kama watu wanamuunga safu vile. Alipogeuka manake hayuko Maka, Madina ambako nini Maka ambako kuna maswahaba wake. Israeli toka mtume bado yuko Maka, anashangaa kama vile watu hivyo wanaunga safu. Fa idha nabiyuna ajmauna yusalluna mahu, tamaki anashtuka, manabii wote wako wanaswali pamoja naye. Akhrajahu al-Imam Ahmad, hadithi kaipokea Imam Makhraj. Thumma madha, kisha utukufu wa Al-Aqsa ni upi baada ya hapo? Ndugu zangu Waislamu, zote hizi tunazungumza ni ikhtisar, wala usidhani ndio tumemaliza habari hii. Masjid al-Aqsa Bushra bifatihihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara ya kutekwa Masjid al-Aqsa na Baitul Muqaddas. Kabla hajafa Mtume alitoa bishara kwamba Waislamu watauteka msikiti ule. Watilka min ilami nubuwa, na hilo ni tukio katika matukio ya kuonyesha kwamba yeye ni mtume. Anna bashara sallallahu alaihi wasallam bifatihihi kabla an yuftaha, Mtume alibashiria utatekwa msikiti ule na mji ule kabla hajafa. Ana Auf ibn Malik qala, anasema Auf ibn Malik radhiallahu anhu, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk wa huwa fi kubbatin min adamin. Anasema nilienda kwa mtume katika ghazwa Tabuk, alikuwa mtume yuko kwenye hema limetengenezwa kwa ngozi. Faqala a'adadtu sittan baina yaday saa, limeandaliwa mambo sita ambayo yatatokea kabla ya kiyama. Wa dhakara minha, mojawapo alilolitaja, thumma futiha Baitul Muqaddasi, kisha utatekwa Baitul Muqaddas. Hapa kusema Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas ina maana mji wote wa Yerusalemu. Hao makafiri na wajitahidi wanavyofanya. Hii ni bishara ya mtume kabla ya kiyama, utatekwa Baitul Muqaddas na utakuwa chini ya Waislamu. Wa yusalla Isa alayhi salatu wasalam bil mu'minina imaman, atakuja kuswali Nabii Isa ndani ya msikiti ule na Waislamu watakaokuwepo enzi hizo waumini, ataswali akiwa imam baada maktali ad-Dajjali, baada ya Nabii Isa kumuua Dajjali. Hizo ndio habari za utukufu wa ilivyo kwamba mtume alibashiria kabla hata haujatekwa msikiti ule. Rawahu al-Bukhari. Habari ya kwamba kisha ni msikiti ambao mtume kaamrishwa watu waende huko katika misikiti mitatu imeshazungumzwa na Alakhi Sheikh Nuruddin Kishki, na hii ni dalili katika dalili ya kwamba msikiti huo ni mtukufu. Anasema la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, al-Masjid al-Haram wal-Masjid al-Aqsa wa masjidi hadha. Mtume alikuwa katika msikiti wake. Watu wasiondoke na kufunga safari kwa nia ya kuuzuru msikiti kwa ibada maalum zilizoko mle, ila misikiti mitatu tu: Masjid al-Haram, msikiti wa Maka, wa Masjid al-Aqsa na huu tunaozungumza, wa masjidi hadha. Mtume akaashiria msikiti wake na msikiti wangu huu. Hadithi iko katika upokezi wote waliotajwa. Walihadha, kutokamana na hili basi, shadda al-kathiru min as-sahabati rihali lisalati fil Masjid al-Aqsa. Maswahaba wengi walifunga safari kutekeleza hadithi ya mtume kwenda kuswali katika Masjid al-Aqsa. Wajaa min baadihim salafuna salih, wakaja baada yao wema waliofuatia, alladhina ahayyu al-Masjid al-Aqsa bi halaqati al-ilmi wa talabihi, ambao walikwenda kuweka hai Masjid al-Aqsa kwa kuweka mle darsa za ilmu na swala, na hivi walifuatia watu wema waliotangulia katika hayo. Wametajwa miongoni mwa hawa wengi kabisa waliokwenda kuzuru, miongoni mwa hao ni maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Utukufu mwingine wa Masjid al-Aqsa, ndugu zangu Waislamu, mbali hayo ya swala, dawatu Musa alayhi salam, ni msikiti ambao Nabii Musa aliomba dua Mwenyezi Mungu asimfishe mpaka afike pale. Kana min madhami Musa alayhi salatu wasalam lil-ardh al-muqaddas wa baitul muqaddas an sa'ala Allah tabaraka wa ta'ala 'inda al-maut an yudnihi minha. Katika mambo matukufu aliyoomba Nabii Musa kuhusu Baitul Muqaddas na Masjid al-Aqsa, karibu na kifo Nabii Musa alimuomba Allah an yudnihi minha, amsogeze sogeze angalau afie karibu. Kwa nini? Limadha? Rawa al-Bukhari fi sahihi marfu'an, ampokea Imam Bukhari katika sahihi yake hadithi marfu. Watu hadithi wanajua nini maana ya marfu'an, ila nabii, imepeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasala Musa Allah, Nabii Musa alimuomba Allah an yudnihi min al-ardhi al-muqaddasa ramiyata bihajrin, kwamba amsogeze karibu na kifo mpaka katika Baitul Muqaddas, angalau iwe kama vile umbali wa kutupa jiwe ndio afe. Falau kuntu thumma la araitukum qabrahu, Mtume anasema lau ningelikuwa pale ningekuonyesheni kaburi la Nabii Musa. Ila janibi tariqi tahta al-qathib al-ahmar, liko pembeni mwa njia, tahta al-qathib al-ahmar, yani chini ya udongo vile kama kichuguu chekundu, ndio kaburi la Nabii Musa. Lakini hawajui mpaka leo. Mayahudi wangekuwa wanaenda kuabudia pale. Mtume anasema ningekwenda ningekuonyesheni mimi, maana alionyeshwa na Allah. Mungu anasema nini katika ile sura Isra? Liruniyahu Linuriyahu min ayatina al-kubra, ili tumuonyeshe katika alama zetu kubwa. Miongoni mwa hizo ni mahala walipozikwa manabii. Mtume alionyeshwa hapa kazikwa Nabii Musa, lakini hakutuambia ni wapi, ile akatuambia tu ni njiani kuna kichuguu chekundu. Nabii Musa anaomba angalau afie karibu na wapi? Karibu na pale. Qala al-Imam an-Nawawi, anasema Imamu Nawawi, wa amma sualahu, ama Nabii Musa kumwomba Mungu ayudnihi, amkaribisha karibu na ardhi al-muqaddasa, falisharafiha, ni kuonyesha utukufu wa hapo, wa fadhilatu man fiha min almadfunina min alanbiyai wa ghairihim, na ni ubora wa wale walioko pale katika waliozikwa. Miongoni mwa hao ni manabii wengi wamezikwa pale kama tumetangulia kusema. Ndio Nabii Musa akaomba, na mie angalau ningelisogea ningefishwa pale. Mmesikia hadithi ya Mtume, man istataa an yaisha wa yamuta fil madina falyafal, yule mwenye kuweza kuishi na afie Madina afanye hivyo. Basi Nabii Musa naye aliomba angalau afie karibu na Baitul Maqdis. Bado dalili tatu tu ndugu zangu Waislamu, tukufu mitatu tu, nivumilieni kidogo. Maanake watu wanakaa kwenye kuangalia mipira Champion League sijui nini, hata wakiliongezewa masaa kadhaa. Na sisi tuwe basi wapenzi wa yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wa Masjid al-Aqsa, makamu Taifatul Mansura, ndio mahala ambapo lile kundi lililozungumzwa na Mtume, Firqatun Najia, Taifatul Mansura, watanusuriwa pale. Ni katika utukufu wa nini? Utukufu wa Masjid al-Aqsa. Qala sallallahu alaihi wasallama, la tazalu taifatun min ummati, hapatoacha kuwepo na kundi katika umati wangu, yuqatiluna ala alhaqi, wanapambana kuipigania haki, dhahirina ala man nawahum, wanapambana na wanawashinda wale ambao wanawapigia uadui wao, hata yuqatalu akhiruhumul masihu dajjal, mpaka mwisho wao aje amuue Masihi Dajjal. Wa man huwa akhiruhum? Isa alayhi salatu wasalam, li'annahu idha raja sayarji'u laysa kan-nabiy, innahu la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa mwisho katika umati huu atakayemuua Dajjal ni Nabii Isa, na hapo ni atakaporudi atarudi chini ya sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume huyu Muhammad khatamul anbiya'i wal mursalin, ndio mwisho wa mitume manabii na mitume mursal. Kwa hiyo Nabii Isa akija atakuja kama muumini, huyo ndo atamuua Masihi Dajjal. Akhrajahu Imam Ahmad wa Abu Daud wal Hakim wa Tabarani fi Kabir wa sahahu al-Albani fi sahihi. Naam, hiyo ni utukufu mwingine kwamba ushindi wa mwisho wa umati huu dhidi ya batili utatokea Baitul Muqaddas, ndio mahala patukufu namna hiyo. Thumma madha yuktalu dajjalu qaribu min Masjid al-Aqsa, atauawa Dajjal karibu na Masjid al-Aqsa. Huu ni utukufu mwingine wa Masjid al-Aqsa. Wad-dajjalu yuktalu qariban min hunak yaktuluhu al-Masih Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam kama jaa fi al-hadith. Dajjali, Masihu Dajjal, ambaye Waislamu tunataka kuomba dua sana, Allahumma inna a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-Masih Dajjali. Dua hii tuiombe mno, tumesahau. Hakuna fitna kubwa kuliko hiyo ya Masihi Dajjal. Atauawa pale kama ilivyokuja kwenye hadithi, yaktulu ibn Maryam ad-Dajjala bibabi Lud. Ibn Maryam wa Isa alayhi salatu wasalam atamuua Dajjal bibabi Lud. Tena mahala pametajwa, mlango katika milango ya kuingilia Masjid al-Aqsa unaitwa Lud. Rawahu Muslim. Wa Lud hiya makanun qaribu bi Baitul Muqaddas. Lud ni mahala karibu na Baitul Muqaddas, kwa maana ya kwamba hatoingia Baitul Muqaddas Dajjal, kama ambavyo hatoingia Makka, kama ambavyo hatoingia Madina, hatoingia vile vile Baitul Muqaddas. Thumma madha, utukufu mwingine ni nini? Ni huo wa kwamba Dajjal hatoingia. Thumma madha, utukufu mwingine ni nini? Innahu ardhul mahshar wal manshar, hiyo ndiyo ardhi ambayo tutakusanywa kwa ajili ya kiyama, kwa ushahidi. Fi Baitul Muqaddas al-ardhu allati yuhsharu ilayha al-ibad, katika Baitul Muqaddas ndio kutakuwa na ardhi ambayo watakusanywa waja wa Allah kwa hesabu. Wa minha yakunu al-manshar, Na ndio hapo patatokea nini? Nashri, kugawanywa madaftari ya viumbe. Fa'an Maimuna binti Sadi maulatu nabii sallallahu alaihi wasallama, imepokelewa hadithi kwa Maimuna binti Sadi mtumishi wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Qalat, anasema radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ya nabii Allahi, anasema nilimuuliza Mtume nikamwambia, ya nabii Allahi, e nabii wa Allah, aftina fi baitul muqaddasi, tupe fatwa juu ya Baitul Muqaddas. Faqala, Mtume akasema, ardhul mahshar wal manshar, ndiyo ardhi al-mahshar. Mahshar ni kukusanywa viumbe, wal manshar kugawiwa madaftari yao. Watu huwa wanauliza, mbingu zitakunjwa kunjwa, ardhi itavunjwa vunjwa, kiyama tutasimama kwenye ardhi gani? Ushahidi ni hadithi hii ambayo imesimuliwa na Imamu Muslim wa sahahu al-Albani, na Imamu al-Albani muhaddith wa zama zetu al-Albani, na yeye kaiita ni hadithi sahihi. Kwa hiyo watu wanapata mushkeli, tutasimama wapi kiyama? Utasimama kwenye ardhi ya Al-Maqdas, Baitul Muqaddas. Ndugu zangu katika imani, Al-Masjid Al-Aqsa bihadhihi al-qadasa, mtukufu msikiti wa Al-Aqsa ni utukufu kama hivyo ulivyoona, na ni mahala ambako maadui ndio wamepalenga. Mlisikia ile walivyochimba kule kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili wa Mtume. Hivi tunavyozungumza, Masjid Al-Aqsa imeshachimbwa shekhe, wameweka tu nguzo za kuzuia usianguke msikiti. Mayahudi, kuna taasisi 23 za Mayahudi kila siku zinapanga namna ya kuvunja Masjid Al-Aqsa, wayabnu na wajenge pale Al-Haikal li Sulaimani, wajenge hekalu la Sulaimani. Wanadai hapo palipojengwa msikiti huo ndipo lilikuwa hekalu la Sulaimani. Kwa hiyo lazima, na hekalu la Sulaimani ni katika mambo yao matukufu, alama ya taifa la Israel, lazima wavunje msikiti ule wajenge hekalu la Sulaimani mahala pale. Hivi tunavyozungumza wameshachimba chini. Albabul Gharbi, ule mlango ule wa magharibi ambako Mtume ndio pale alinukia kwenda mbinguni, wao wanaitwa Alhaitul Buka, wailing wall, wanaita ukuta wa kulia. Mayahudi wanaenda pale kulia. Sasa hivi ni off bound, Waislamu hawana ruhusa tena kwenda eneo lile. Hivi tunavyozungumza, lakad halu ad-dukhula fi Masjid al-Aqsa, wameamrisha, wameruhusu kuingia ndani ya Masjid al-Aqsa as-sayaha, watalii na makafiri. Sasa wanaruhusiwa kuingia Masjid al-Aqsa kwa sababu eneo lote linalozunguka msikiti ule liko chini ya Mayahudi. Waislamu Ijumaa kama leo wanaruhusiwa kwa vibali maalum ndio waingie kwenda kuswali pale. Sisi tunakuja kwenye misikiti yetu huru, msikiti ule kibla yetu ya kwanza uko chini ya Mayahudi, na ni wanaudhibiti kiasi hicho. Wanaangalia tu, limebaki kundi moja tu duniani, aswamiduna almujahiduna dhiddu ihtilali alyahud, ambao wameendelea kupambana dhidi ya ukandamizaji na ukaliaji wa Mayahudi, wa humul falastiniyin almuslimin, na ni kundi la Wapalestina Waislamu ndio waliobaki. Yataswamaduna dhiddu a'daillah, wanapambana dhidi ya maadui ya Allah, wallahi biahjarihim, kwa mawe. Waislamu wote tumesahau sisi kwamba hiyo ni kibla yetu ya kwanza. Wangapi wanaofunga safari kwenda pale? Wallahi watu watakwenda Maka, watakwenda Madina, lakini la yashuddu rihal ila Masjid al-Aqsa, hawaendi Masjid al-Aqsa Waislamu leo. Lakad nasuhu, wameusahau msikiti huu na utukufu wake. Watawala wa nchi za Kiislamu wana majeshi makubwa, madege ya kivita, adababatul harbia, vifaru vya vita na mambo mengine, wallahi kwa ajili ya kuwapiga wananchi wao wanapofanya tadhahurati, maandamano, hawana ubavu wa kutumia ndege hizo za kivita, makombora na vifaru kwenda kuukomboa Masjid al-Aqsa. Tumeona Salahuddin al-Ayyub alisema, inni la atabassam bada al-yawma hatta uharrira Baitul Maqdis, mimi sintocheka, sintotabasamu baada ya leo mpaka ni ukomboe Masjid al-Aqsa. Wangapi katika Uislamu leo twacheka tu, twafurahi tu, msikiti wetu kibla yetu ya kwanza uko asirun tahta ya aidi al-ihtilal, ni mateka chini ya mikono ya madhalim. Ndugu zangu katika Islam, yajibu ala almuslimin an yantabihu bimukaddasatina wa hurumatina. Waislamu sasa wazinduke, waelewe mambo matukufu yetu ni mambo gani. Misikiti hii mitatu hiyo ni maeleo matukufu kwetu sisi.
Al-Quran, Qurani, maswahaba ni watu watukufu kwetu. La yal'ab bihim ahadun, mmoja wao makafiri hawa asiachwe kuchezea chochote katika matukufu ya Waislamu. Lazima watokee watu wako tayari kufa kwa ajili ya haya matukufu, kama huyu kijana Jumapili Ismail aliyeuawa kwa sababu ya Wasabato wameimba wimbo jiwe jeusi eti tunaliabudia, kenda kuzima. Wallahi ameuawa, ameenda kuzima deki ya kafiri inacheza wimbo huo, ndio akapigwa mpaka amekuwa sababu ya kifo. Huyu bila shaka ameungana na wale wa Palestina, aswamiduna bi ahjarihim, wale ambao wanapambana kwa mawe kunusuru watu wasimalizie Masjid al-Aqsa. Ahiba fillah, hadha bimukhtasar. Ndugu zangu katika imani, haya ni kwa mukhtasar tu Masjid al-Aqsa. Laiti ingeliwekwa muhadhara mrefu ya Sheikh hata wiki nzima, tukachimbua kuanzia ulijengwaje, jinsi ulivyokuwa unahama kutoka mikononi mwa Warumi ukaja mikononi mwa Mayahudi, ukatekwa na Waislamu, ukatekwa tena na Wakristo, ukatekwa na Waislamu, mpaka mwaka 67 umetekwa na makafiri, haujarudi mpaka leo. Inshallah Mwenyezi Mungu aturejeshee msikiti wetu mikononi mwetu inshallah. Wa ila huna, na kufikia hapa itoshe kwa leo, lakini tuzinduke kwa hutuba hii, labda kama Sheikh atakuwa na cha kuongezea. Mimi sina la ziada. Wallahi ma'al asafi shadid, ni kwa masikitiko makubwa tu kwamba haya pengine watu ndio leo wanayesikia. Jazakallahu khaira ya Sheikh, Mungu akulipe kila la kheri kuweka maudhui hii. Imekusanya misikiti yetu mitatu, walilahi alhamdi. Itakapoenezwa hizi DVD angalau watu wapate kitu fulani hivi juu ya haya maeneo matatu matakatifu ya Uislamu. Aqulu qawli hadha wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazallahu Sh. Mohammed Issa khaira aljaza wa ja'ala Allahu kulla ma qala wa yaqulu wa kulla ma qama bihi wa yaqumu bihi fi mizani hasanatihi yawm alqiyama. Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sh. Mohammed Issa kwa mazuri mengi aliyoyasema na amlipe kwa mazuri mengi anayoyafanya katika Uislamu. Wallahi sithubutu kuongeza chochote, kama ambavyo nilivyoghafilika na kusahau kuzungumzia msikiti huu. Allah amemleta yeye kwa sababu anawajua waja wake. Pengine mimi ningezungumzia nisingeweza kuzungumzia kwa ufasaha na kwa hamasa na kwa juhudi zote hii kama ambavyo yeye alivyoweza kuzungumza. Lakini alhamdulillah kwamba si kwa ujanja wetu, ni tawfik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni baada ya Sheikh jana kunipiga simu, basi tukasalimiana, tukazungumza, nikamfahamisha kuwa ile mada niliyoahidi Mtambani kwamba nitatoa utukufu wa Maka na Madina, sasa ndio naendelea nayo, na kesho Ijumaa insha Allah nitamalizia utukufu wa Madina na msikiti wa Madina. Akaniambia basi nami nitaswali kwako, nitakuja kuzungumzia utukufu wa Masjidul Aqsa. Alhamdulillah. Tuombeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi atulipe kila la khairi, atupe ikhlasi na nguvu na umri mrefu na afya tele pamoja na nyinyi, ili tukaweza kuutumikia Uislamu. Ndugu zangu, labda mimi niseme jambo moja dogo sana. Ijumaa iliyopita kuna mtu kaniuliza swali, kaniambia, shekhe, huwa naonaga kuna baadhi ya watu wakiswali wanaswali na vijiwe. Hivi vile vijiwe vimetoka Maka? Nikaambia hapana, havijatoka Maka, na wanaosujudia hivyo haya mawe kwa imani zao wao wanasema ni mawe ambayo asili yake, mchanga wake, udongo wake umetoka katika ardhi ya Karbala. Karbala ni eneo iliyopo katika nchi ya Iraq. Kwa hivyo baadhi ya watu hawa wao wanaamini kwamba ardhi ya Karbala ni bora na ni tukufu kuliko hata ardhi ya Maka na Madina, jambo ambalo sio sahihi. Utukufu wa Maka na Madina mmesikia nyie ndani ya Qur'ani tukufu ikitajwa, Utukufu wa Masjidul Aqsa kama Sheikh alivyosema tu Suratul Isra mwanzoni, Allah anazungumzia ni msikiti ambao pembezoni mwake tumebariki. Kwa hivyo haya ni matakwa ya watu, kwa sababu hakuna raqiba, hakuna mlinzi anaisimamia watu akawaambia fanyeni hivi na msifanye hivi, lakini ile jambo halipo. Na ardhi ya Karbala haina utukufu aina yote, ni sawa na ardhi ya Temeke tu au Kariakoo. Na moja sababu zinazosemwa kwamba ni ardhi tukufu, eti kwa sababu ameuawa ndani yake mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hussein. Na mimi insha Allah kuna khutba naiandaa, nitazungumzia utukufu wa wajukuu wa Mtume Muhammad Hassan na Hussein, na mengi siku hiyo tutasikia kutoka kwa ulama Ahlus Sunna wal Jamaa mtazamo wao juu ya wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watukufu bila kuwabagua. Sasa mimi najiuliza, ikiwa ardhi ya Karbala imepata utukufu kwa sababu tu ndani yake ameuawa au kazikwa ndani yake mjukuu wa Mtume Husaini, hivi mjukuu na babu nani zaidi? Waislamu, au kuna Karbala humu ndani? Mjukuu na babu nani zaidi? Kwani mjukuu anaitwa nani? Hussein, na babu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa ardhi inapata utukufu kwa sababu kazikwa Hussein ndani yake, min babi aula Madina itakuwa ni bora zaidi kwa sababu kazikwa babu mwenyewe. Mnasemaje? Nikamjibu ndugu yangu hivyo aliyeniuliza, simkumbuka hata sasa hivi akitokea hapo mbele yangu siwezi kumkumbuka, lakini nikamwambia hata Maka na Madina pia haturuhusiwi kuchukua mchanga wake eti kwa sababu tunapata baraka au tukaitengenezea jua tukaswalia. Hilo hatukufundishwa katika Uislamu wetu. Kwa hiyo mimi ningelipenda kuhitimisha kwa hayo, na insha Allah mashekhi hawa watawapatia hizi CD kwa haraka iwezekanavyo, ili Waislamu angalau walioghafilika na utukufu wa miji hiyo mitatu au misikiti hiyo mitatu watakuwa insha Allah wenye kuzinduka na kuelewa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma tawwil a'marana wa barik lana fiha. Warzuqna al-ikhlasa ya arhamar rahimin. باعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارفعنا ولا تضعنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. آثرنا ولا تؤثر علينا. وارفع مقتك وغضبك عنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. سبحانك اللهم.